Kwa kibali ambacho umetupa siku ya leo na kushukuru tena kwa kutualika uweponi mwako. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye Bwana amekaribia katika madhabahu yako. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye Mungu nimkusudia jioni ya leo. Ninakusihi Baba wa rehema, seme na mioyo yetu, iwaguse kwa namna ya tofauti, tujalie neema itokayo kwako e Bwana. Tunamwalika Roho Mtakatifu aseme nasi katika jina la Yesu. Kanitumie kama chombo cha kwenye thamani kuzungumza nasi. Naalika uwepo wako na nguvu zako zipate kutufunika e Bwana. Fungua fahamu zetu na mioyo yetu, ili yale ambayo unazungumza nasi tupate kuyapokea. Katika jina la Yesu Kristo Mungu tunakushukuru. Amen. Keti uweponi mwa Bwana jioni. Bwana nisaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Mzee wetu leo amekuwa na majukumu machache, lakini tutakuwa naye. Jambo amekwenda kufanya, lakini Mungu atatupa neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana alizungumzia mambo mengi sana, lakini mimi nitazungumzia vipengele vichache, kwa sababu tuliona jinsi ambavyo sakramenti ya meza ya Bwana inachofanya kwenye maisha ya mtu, na mara ya mwisho tulifika kwenye point ambayo tuliona inamuingiza Kristo kwenye maisha yako, na wale ambao hawakuwepo kusikiliza kwenye mtandao kule utaweza kuelewa zaidi. Kwa hiyo mimi nitazungumza leo nini Kristo anachofanya anapoingia kwenye maisha yako. Tuliona umuhimu wa Kristo, tukaona na njia za kumuingiza Kristo, tukaona na kwa nini Kristo aingie ndani yako. Katika nyakati zote nilizopewa kuzungumza na katika mafundisho pia ambayo mchungaji alikuwa anatupitisha, utaona kwenye mafundisho yake alikuwa anazungumza habari ya Kristo haswa siku ya jana. Kwa hiyo mimi nitazungumzia nini Kristo anachofanya anapoingia kwenye maisha yako. Last time tuliona kuna umuhimu wa Kristo kuingia kwenye maisha yetu, lakini pia tukaona Kristo anaingiaje. Mchungaji akapita kwenye vipengele akasema kwa njia ya toba, lakini pia tuliona mtu anaposhiriki sakramenti ni mlango wa Kristo kuingia kwenye maisha ya kwake. Wakolosai 1:13. Shabiri, twende hapo Wakolosai 1:13.
Wakolosai 1:13. Maandiko yanasema,
Ndio.
naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye ni ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Naye ni mfano mwema wa sadaka ya wa kwanza wa viumbe vyote.
Kwa hiyo Bwana Yesu asifiwe. Twende tena Wagalatia sura ya 2 mstari ule wa 20.
Wagalatia 2 mstari wa 20, maandiko yanasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya Mwana wa Mungu, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu.
Nikianza na Wakolosai 1:13, jana mchungaji alitupa mfano mzuri sana.
Tuliona jinsi ambavyo Kristo anapoingia kwenye maisha ya mtu huwa anamfanyia transformation, anakuhamisha. Kwa jambo la kwanza, Kristo anapoingia ndani yako anakuhamisha, anakutoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Wakolosai sura ya kwanza 13 anasema, naye alituokoa akatuhamisha kutoka katika nguvu za giza akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Maana yake anapoingia kwenye maisha yako, jambo la kwanza analofanya ni kuhakikisha anakuhamisha. Na ndio maana ukienda kwenye Yohana sura ya 15 anasema, siwaiti tena watumwa, bali ninawaita marafiki, kwa sababu yote ambayo Baba ameniambia nimewaambia. Kwa kabla hajakutoa kwenye mtumwa, kuna aina ya maisha fulani ambayo unapaswa kuwa nayo. Kwa kazi yake mojawapo anapoingia kwenye maisha yako, shauri niletee na nini natembea sana, mwachie mzee huko tuweke hapo. Anapoingia kwenye maisha yako anakutoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na lengo la kukutoa ni kwa sababu akikuacha hapo, kuna aina ya maisha unapaswa kuwa nayo, na kuna namna ambayo katika maisha hayo unapaswa kuenenda na unapaswa kuonekana. Kwa anapokuhamisha na kukupeleka sehemu nyingine, kuna aina ya maisha ambayo pia anataka uwe nayo, na kuna namna anataka uenende, na kuna namna anataka uonekane. Mathayo 16 sura ya 5:16 anasema, nuru yenu hivyo hivyo, nuru yenu na iangaze gizani, watu wakayaone matendo yenu, wakamtukuze Baba wa mbinguni. Kumbe kuna uhusiano uliopo kati ya jinsi unavyoonekana na tafsiri ya Mungu wako. Kwa sababu hii, anaponiokoa akaniacha kwenye utumwa, kuna namna mtumwa anaonekana, ila anaponitoa kwenye hali ya utumwa akanipeleka kwenye hali nyingine, kuna namna navyopaswa kuonekana, na katika kuonekana kwangu kunatoa tafsiri. Wakati Yusufu akiwa gerezani, alipopata nafasi ya kutafsiri ndoto ya Farao, Biblia inasema alipomaliza kuitafsiri, kwanza wakati anaingia kwa Farao, wala wasomaji Biblia wanajua, Biblia inasema alienda akanyolewa nywele, akavalishwa mavazi mengine ya kuonana na mfalme. Na baada ya mfalme kukubaliana na alichosema na anaamua kumpa nafasi, mavazi aliyokuwa amevaa akavuliwa tena akavalishwa mengine. Na naona mfalme anampa na pete na nini na nini, afananie na jinsi ambavyo mfalme anataka afananie. Kwa kumbe Kristo anapotuokoa, anapoingia kwenye maisha yako, kuna namna ambayo anataka uonekane, kwa sababu namna unavyoonekana inatoa tafsiri. Ndio maana kwa Yusufu alipoingia gerezani, kuna namna aliwekwa na jinsi alivyokuwa anaonekana ilikuwa inatoa tafsiri yake. Alipopata nafasi ya kuingia kwa mfalme, kuna namna anavikwa na namna anavyovikwa inatoa tafsiri, kwa sababu watu wanaoonana na mfalme walikuwa na namna wanavyoonekana.
Kwa hiyo wale wenye uzoefu katika namna alivyovaa ilikuwa inatoa tafsiri kwamba leo Yusufu amepata fursa ya kwenda kuongea na mfalme. Alipopata uteuzi wa mfalme, unaona pia aina ya mavazi, aina ya pete anayovikwa, aina ya mkufu anaovikwa inatoa pia tafsiri kwamba yeye ni nani sasa na anapaswa kufanyiwa nini. Kumbe kuna mahali ambapo ukikaa unakosa haki ya kufanyiwa. Kumbe anaponitoa akanihamisha, kuna mahali nikikaa, kuna vitu sitaomba tena, isipokuwa vitaanza kutokea kwa sababu ni haki yangu mimi kuwa navyo. Hivi naweza kuzima hii hapa kwa neno dogo naotaka kusema, yaani kuna vitu huwezi pata kwa Mungu kwa sababu umeomba, ila unapata kwa sababu kuna kitu kimefanyika ambacho kinakupa wewe haki ya kufanyiwa hivyo. Kwa naweza nikawa nadai haki mbele ya Mungu, lakini sistahili kuwa nayo, ingawa naomba kuwa nayo. Ndio maana Yesu anasema wataijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Nisipojua vitu fulani ni haki yangu na nikashindwa kujua nikaaje kaaje ili nipate hiyo haki, siwezi kuipata ingawa ni haki yangu. Mungu nisaidie. Nisipojua umuhimu wa Kristo kwenye maisha yangu, naweza nikaitwa Mkristo lakini nisipate haki zinazotokana na Kristo kwa sababu sijajua nikae vipi katika nafasi ya Kristo au nimpaje Kristo nafasi, ili katika kumpa hiyo nafasi niweze kupata hizo haki ambazo natakiwa kuwa nazo. Kwa kumbe naweza nikawa na Kristo na nisipate hiyo haki ya kupata vinavyotokana na Kristo. Kwa naweza nikaitwa Mkristo, lakini kwa sababu sijajua inaninyima haki. Kwa hiyo kuna watu ambao kwa kutokujua tunajikuta sasa tunatafuta kupata access kwa sababu tu nimeitwa Mkristo. Ninafikiri kwamba baraka ni sehemu yangu, mafanikio ni sehemu yangu, kuinuliwa ni sehemu yangu, lakini sijui kwamba ni nini kinachonipa hiyo haki. Nachozungumza, watu wengi kwenye kanisa la Mungu wametafuta sana kuwa na uhusiano na kanisa, hawataki kuwa na uhusiano na mwenye kanisa. Kwa sababu hiyo wanakuwa ndani ya kanisa na ndani ya neno la Mungu ambalo wamepewa lile uongozi, limetoa ahadi nyingi kwao, hawazipati kwa sababu wako ndani ya kanisa, wako kwenye Ukristo wasiokuwa na uhusiano na Kristo, na huyo Kristo mwenyewe hahitajiki kwenye maisha yao. Kwa sababu hiyo anakosa right, haki ya kuwafanyia vile anavyopaswa kuwafanyia.
Na wanakosa right ya kupata vile ambavyo wanatakiwa kuvipata, kwa sababu vipaumbele vyao wao sio Kristo. Wanataka tu waitwe, yani wakae kanisani kama Wakristo. Kwa sababu hii wanakuwa na Mungu mwenye nguvu, wanakuwa na Kristo mwenye aliyebeba, aliyekirimiwa ahadi nyingi kwa ajili yao, lakini hawawezi kuwa nazo kwa sababu hata Kristo anayetaka kuwapa anakosa mlango wa kuwapa. Anasema kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa, si ndio? Ndio maana kuna mahali Yesu anasema msiwaze mtakula nini au mtakunywa nini, kwa sababu hivyo ndivyo mataifa wanavyovitafuta, bali wewe utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kwa mimi kama Mkristo, jambo la kwanza nalotakiwa kulifanya ni kuhakikisha natafuta uhusiano na Kristo, kwa sababu nikimpata Kristo kwenye maisha yangu, kuna vitu ambavyo Kristo akiingia kwenye maisha yangu sitahitajika kuvifanya, ila yeye tu kwa kuwa kwenye maisha yangu atavifanya. Tuliona kwenye Biblia Paulo alivyokuwa akilalamika kwa habari ya dhambi iliyoko ndani yake, jinsi inavyomfanya afanye asivyopenda. Kwa kuna vitu ambavyo Mkristo anaviomba kumbe havihitaji kuomba, yaani anahitaji tu kuwa na mahusiano na Kristo, kwa sababu Kristo akishaingia tu hivyo vitu automatic vinaanza kutokea kwenye maisha yako, kwa sababu nia ya Baba yako Mungu ni wewe ubebe uhalisia, yaani ubebe twasia. Asante sana. Ndio mimi ni Mmasai. Sasa ile taswira ndio ina represent, inatoa ile picha ya Mungu husika. Ndio maana Mathayo 5:16 anasema nuru yenu na iangaze kwenye giza, watu waone matendo yenu katika kutenda, wamtukuze Baba yenu wa mbinguni. Kwamba kuna uhusiano wa jinsi unavyoonekana na jinsi ambavyo unaweza kuwavutia wengine kwa jinsi ambavyo unaonekana. Kwa ile taswira ya Mungu jinsi alivyo ameiweka kwa watu wake, ndio tatizo lililopo. Alisema mhubiri, kosa la Muumba. Sasa ile image ya kwake ameiweka kwako. Kwa hiyo wewe umebeba image ya Mungu. Kwa hiyo watu wanapokuona wanapata tafsiri ya Mungu kwamba huyu Mungu aheshimiwe ama asiheshimiwe, afuatwe ama asifuatwe, apewe nafasi ama asipewe nafasi. Kwa sababu hiyo watu watakuwa attractive na Mungu wako kulingana na kile wanachokiona kwa Mungu wako. Bwana asifiwe. Kwa sababu hiyo desperation ya Mungu ya wewe kufanikiwa kuwa kama anavyotaka ni kubwa kuliko wewe unavyotaka. Yaani desire ya Mungu kuona wewe unafanikiwa ni kubwa kuliko ya kwako, kwa sababu jinsi unavyofanikiwa wewe ndio unatoa picha halisi ya kwako. Kwa sababu hiyo desire yake yeye Mungu ni kubwa kuliko ya kwako, kwa sababu wewe umembeba yeye na unatoa tafsiri yake nje. Kwa watu wanapokuona, wanaposikia Mungu wako anabariki, wanapoziona baraka za Mungu kiuhalisia, wanapata kumwamini Mungu, wanapata kumthamini Mungu, wanapata hamasa Ya kumfuata Mungu. Kwa sababu hiyo ndio maana Mungu akajua huwezi kufanikiwa pasipo Kristo ndani yako. Kwa sababu hiyo kazi yangu mimi ni kuhakikisha tu ninakuwa na mahusiano mazuri na Yesu, kwa sababu katika yeye kuwa kwenye maisha yangu, maisha yangu automatic yanatakiwa kwenda, kwa sababu kwa yeye kuwa ndani, yeye ndipo anapata nafasi ya kutambulika. Kwa hiyo hajitambulishi sasa kutokea nje, anajitambulisha kutokea ndani. Ndio maana anasema Yohana, nikiinuliwa juu, sio unawavuta, nitawavuta wengi kwangu. Kwa sababu hiyo mimi Yesu nachotaka kwako ni wewe unipe nafasi, kwa sababu kwa kule kunipa nafasi tu kunanifanya mimi nijitambulishe katikati ya watu. Kumbuka lile andiko la Lazaro, nani alikufa? Lazaro. Biblia inasema 12 anasema hivi, yaani kile kifo cha Lazaro kilichotokea, Biblia inasema yani kilitokea ili Mungu atukuzwe. Umeiona? Yaani Mungu alitaka tu atukuzwe. Asante.
Yohana 11 mstari wa 4, maandiko yanasema, na Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo.
Nazungumza nini? Yaani ni tabia ya Mungu tokea zamani kutumia wanadamu kujitambulisha. Na hapa nazungumza mambo mawili. Kwanza, umuhimu wa Kristo kwa kwenye maisha yako, na nazungumza kile ambacho Kristo anafanya kwenye maisha yako. Kwa kumbe nikiwa na Kristo kuna vitu tu automatic ataanza kuvifanya, si katika mimi kupata faida, lakini katika kunitumia mimi yeye apate faida. Ndio maana hamna kitu ambacho kinamkasirisha Mungu na kitamkasirisha Mungu mpaka dunia inaisha na wanadamu wanaokolewa, ni mwanadamu kutwaa utukufu wake kwenye kitu anachofanya, kwa sababu kumbe huwa hafanyaji vitu ili wewe unufaike, anakutumia wewe ili yeye anufaike. Kwa kumbe napokuinua alafu wewe ukatukuzwa, lengo langu mimi Mungu alijatimia. Na nani ambaye amefanya lisitimie? Ni wewe. Kumbe katika mimi kuishi katika maisha ambayo nataka kuishi tu, unanifanya mimi Mungu nipate hasara, unaninyima nafasi ya kukutumia kulingana na aina ya maisha unayoishi. Maisha nje ya Kristo yanamnyima Kristo kuingia ndani yako, na yanapomnyima Kristo kuingia ndani yako, yanamnyima Mungu kufanya kitu ambacho kwa kukutumia wewe kingeweza kumtambulisha. Na kwa sababu hii Mungu anapoona hapati nafasi sana, unamnyima sana nafasi, unaondolewa kwenye hali ya kuhitajika duniani, kwa sababu kwa wewe kuwepo ni hasara. Kwa maana akakumbuka habari ya mti. Biblia inasema yule bwana shamba alikwenda kuukata, akasema tuondoe kwa sababu unaharibu na ardhi. Akasema hapana, bwana shamba yule anaitunza shamba anaambia bwana wake, nipe nafasi niumwagilie, usipozaa utaukata. Kwa unapokuwa duniani na Mungu anaona anufaiki chochote kwa sababu ya aina ya maisha unayoishi, Unaondoka kwenye uthamani wa kuwepo. Ndio maana Biblia inasema kwa kule kumcha Bwana kutakufanya uongezeke siku za kuishi. Kwenye Misali shahidi type hapo utaiona. Anasema kwa kumcha Bwana anaongeza siku za kuishi. Maana kama nilikupangia uishi miaka 80, unapofikisha miaka 80 na bado mimi Mungu naona unanicha, kwa kule kunicha mimi kunanifanya nikuongezee uendelee kuishi, kwa sababu kwa kule kunicha kunaniletea mimi faida. Maana ya kumcha Mungu ni nini? Kumcha Mungu maana yake ni kufanya yote kwa ajili ya Mungu. Unaposikia mtu anasema mche Bwana, maana yake kila unachofanya kilenge kumgusa Mungu. Kwa maisha yako yakiwa ni ya uchaji, maana yake kwamba unaishi kwa ajili ya Mungu, unafanya kwa ajili ya Mungu, unaacha kwa ajili ya Mungu. Wakati mwingine dhambi inaweza ikawa ni tamu sana, lakini kwa kule kuwa tamu ninaacha tu, kwa sababu sio kwamba sitaki kufanya, sio kwamba naweza kufanya, ila naacha kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo mtu anayefanya hivyo mbele za Mungu anahesabika kuwa ni mcha Mungu. Ndio maana kwa sababu Biblia, Yusufu alikuwa na hasira na ndugu zake na amewakamata, amewatupa gerezani. Neno moja anawaambia, mimi namcha Mungu. Nakumbuka shahidi anasema mimi namcha Bwana. Kwa hiyo anaamua kuachia ndugu zake hiyo wale walikuwa wamewafunga, kwa sababu tu si kwamba sina hasira, si kwamba sina uchungu, si kwamba hamkuniumiza, ila kwa ajili ya Bwana. Kwa watu wanaofanya mambo kwa ajili ya Mungu wanaitwa ni wacha Mungu. Ukisoma kwenye Zaburi ya 25 kuanzia mstari wa 13 14, anasema siri ya Bwana ni kwa wamchao. Maana kwa kadiri Mungu anapokuona unatembea, unampa faida, unaenda kwenye njia ambazo zinamnufaisha yeye, anaanza kukujulisha siri zako. Ndio maana ukilinganisha hata aina ya watumishi wa Mungu imetofautiana. Kuna wanaojulishwa siri za Bwana. Kinachokufanya Mungu akujulishe siri zake ni kwa kule kufanya kwa ajili yake, na kwa kule kufanya kwa ajili yake kunamfanya yeye apate faida. Na kama mimi Mungu napata faida, kuna haja gani nisikuongezee siku za kuishi? Tunasema wamchao Bwana hawatahitaji kitu chochote kilicho chema. Mwacha kusoma hilo andiko 34 Zaburi hawa 8 kama sikosei, 34:8, hawatahitaji chochote kilicho chema. Anasema simba na mwana simba huwa wanatindikiwa, ila wamchao Bwana hawahitaji kitu, kwa sababu Mungu anaona faida kwa wao tu kuwepo. Na kwa sababu hiyo Mungu anaachilia provision kwenye maisha yako. Kila kilicho kizuri ni cha kwao. Kwa maisha nje ya Mungu, maisha nje ya Kristo ni kumblock Mungu kutembea na wewe. Kwa nini? Kwa sababu tabia mojawapo ya Mungu, andika, tabia mojawapo ya Mungu ni kushirikiana na wanadamu. Mungu anapenda ushirika na wanadamu. Mwanzo sura ya 2:19 utaona kuna ushirika kati ya Mungu na mwanadamu kwenye kuumba. Warumi sura ya 8:28 inasema Mungu fanya kazi na wale wampendao katika kuwapatia mema yote. Kuna kitu nikwambia ufungue usome, sikumbuki tena, kumbuka sana. Unaweza kusoma. Anapenda kufanya kazi, anapenda kushirikiana na wanadamu. Kwa maisha nje ya Kristo yanakutenga. Ndio maana kuna mahali anasema hivi, ndani yake tunaenenda, tunaishi, yaani mpaka kuishi kwetu ni ndani yake. Tunakuwa na uhai wetu ndani yake. Galatia sura ya 2:20 utaona pia anazungumzia habari ya uhai wa kwetu uko ndani ya Kristo. Yaani sisi tuliachana na wa kwetu tukatoa wa Kristo. Ndio maana anasema mtu hawezi kuingia kwenye ufalme wa Mungu pasipo kuzaliwa mara ya pili. Pata ushuhuda mmoja, mtumishi mmoja alikuwa anafundisha akasema, wamama wanajua, anasema mtoto akiwa tumboni, anapoumbwa, anapokuwa, anasema kila kitu kinakuwa kipo, yani anakuwa na macho lakini haoni, anakuwa na masikio lakini hasikii, anakuwa na mdomo, anakuwa na ulimi lakini hasemi.
Anasema once anapozaliwa kila kitu kinakuwa active. Macho yanachelewaga baadaye na nini, lakini si anakuwa amefunguka hivi. Anapozaliwa anasema kila kitu kinaanza kuwa active. Anasema ndivyo ilivyo mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili, yaani mtu ambaye ni ameumbwa na Mungu lakini hana Kristo, hajampokea Kristo kwenye maisha yake, anakuwa na kila kitu, ana vipawa, ana neema alizopewa na Mungu, ana mafanikio aliyopewa na Mungu, lakini hayako active mpaka anapozaliwa mara ya pili. Yaani unapobatizwa, unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuna vitu automatic pap vinaanza kuoperate. Sasa Mungu ameshapata nafasi. Leo nazungumza umuhimu wa wokovu na maisha yako. Yaani ghafla Mungu anaanza kumfanya viwe active kama alivyokusudia. Anaanza kunufaika navyo, anaanza kupata faida, kwa sababu tayari sasa ameushanishwa, amepewa njia, amepewa nafasi. Huyu mtu amemkubali, yuko ndani yake. Tusome ile andiko. Shadi, mbona unauza? Nilikupa andiko muda ule. Mimi ndio nilikuwa naongea ili ufungue. Au ndio unaongea kwa unasikiliza? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo napokataa kuishi maisha ambayo yanampa Mungu nafasi, mimi namfungia Mungu mlango kwangu. Na nikimfungia mlango anakosa kufanya vile alivyotakiwa kufanya kupitia mimi, kwa sababu Kristo anategemea wanadamu kufanya vitu vya kimbingu. Ulimwengu wa giza unategemea wanadamu kufanya vitu vya giza. Ndio maana Wakolosai 1:13 anasema anapokuokoa hakuachi hapo hapo, anakuhamisha, anakuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake, ili sasa ufalme wa Mungu uanze kukutumia. Na wewe uanze kuwa faida kwa ufalme wa Mungu. Paulo anasema waraka wa Petro alikuwa anazungumza, anasema zamani tulikuwa tunaziendea hizo njia za giza, si ndio? Lakini sasa tumetolewa, tusiendee tena mambo ya zamani. Kwa jambo la kwanza tumeona kwa kule Kristo kwa kwenye maisha yako anakufanyia transformation, anakuhamisha. Na hakuhamishi kwa sababu ya kwako, anakuhamisha kwa sababu ya kwake, yaani yeye anufaika. Ndio maana kwenye Mathayo sura 7:22, Mathayo 7:21, 22 anasemaje Shabi?
Mathayo 7:22. Biblia inasema kwamba si kila mtu asemaye Bwana, Bwana ataingia katika ufalme wa mbinguni, bali yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku hiyo, Bwana, Bwana, tukufanya nabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Amen.
Unaona, hawa wana claim kufanya kazi za Mungu. Tulitumia jina lako, tulitoa pepo wengi, viwete walitembea, mabubu walisema. Lakini Yesu anawaambia ondokeni kwangu, siwajui. Na anachowafukuzia sio kwamba hawakufanya kazi.
Hawakufanya mapenzi yake. Kufanya mapenzi ya Mungu maana yake, tafsiri, ukisikia neno mapenzi ya Mungu ni kufanya lile alitakalo Mungu. Tafsiri ni kufanya lile alitakalo Mungu. Kumbe naweza nikafanya mambo 100, lakini katika yote ambayo nimefanya hakuna Mungu aliyotaka nifanye. Yaani umekuta mtu ameenda kwa mchungaji, kwa mwinjilisti, yaani rada ya Mungu kimpima, mbona no, huyu atakiwa kuwa mfanyabiashara, ila amevaa kola na anafanya kazi ya Mungu, mwinjilisti, kwa sababu anafanya ambacho Mungu hataki afanye, mbele za Mungu ni hasara. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu sisi tumebeba uniqueness. Ndio maana nafikiri ni hizi fingerprint, mimi sio mtaalamu sana haya mambo, lakini nafikiri ni hivi vidole, kila mtu ana cha kwake, si ndio? Kwa nini Mungu ametuumba unique na kwa assignment unique. Kwa hiyo